Haya maneno mnayapata.
Yes.
Tunayapata.
Lakini kwa utaratibu huu mnadhani ni nini kuondoa hiyo adha ya hivyo?
Mimi nafikiri hiyo mada ni nzuri sana, lakini lazima tuangalie kwani changamoto hii inatokea. Yani, lakini pili tunasema kwa mfano hata jeshi la polisi kuna baadhi ya polisi wana tabia mbovu, lakini hatumaanishi polisi yote ni mbovu.
Sawa.
Kwa hiyo kuna tabia ya mtu.
Ni kweli.
Lakini pili tukubaliane kwamba serikali za mitaa ndio msingi wa taifa.
Ni kweli
Hakuna kitu kinachofanyika bila kuanza serikali ya mtaa.
kabisa.
Sasa wakati mwingine Bwana Mkambala, kufanya kazi una njaa yawezekana ikawa sababu ya baadhi ya watu ambao hawana utu au tabia zao ni mbovu wakafanya yale mambo.
Wakashindwa uvumilivu.
Kwa sababu naweza nikaomba, na hili ni ombi kwa serikali, kwa mama yangu Samia kama rais, lakini kwa bunge la Tanzania, kwamba ukiangalia mfumo wa wenyeviti wanavyopatikana, wanachaguliwa kama diwani anavyochaguliwa, wanachaguliwa kama mbunge anavyochaguliwa, anachaguliwa kama rais anavyochaguliwa, lakini mwisho wa siku na wananchi.
Yaani kwa maana anachaguliwa na wananchi.
Wananchi.
Lakini mwisho wa siku tunapokwenda kwenye changamoto ya kusema huyu mwenyekiti anapataje angalau chochote kwa ajili ya familia, wanasema wenye viti wajitolee. Sasa hiyo ni changamoto, tukubaliane. Serikali za mitaa ni sehemu ambayo ikisimama taifa limesimama. Wewe mwenyewe ulipo hapa hapa kuna serikali yako ya mtaa.
Kweli.
Kwa hiyo lazima wabunge waliangalie hili. Rais wangu Mama Samia aliangalie hili kwamba hata sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi, wabunge hatuangalii ni wabunge wa chama gani. Kila mbunge au wabunge wanatamani wapate wenye viti wa upande wao. Maana yake wakipata ni dira ya kujua maana yake wanaenda kuchukua nini? Serikali. Sasa ifikie sehemu waangalie ni jinsi gani serikali za mitaa wanaboresha, ikiwezekana na wenye viti walipwe. Hii kwanza itatusaidia kwa sababu leo tunaambiwa utaratibu mwenyekiti anachagua siku mbili kwa ofisini, lakini Mkambala na kuhakikishia mwananchi anapofika serikali ya mtaa kama hajamuona mwenyekiti wake hana imani na hajisikii, anatamani ahudumiwe na mwananchi wake. Leo mwenyekiti na diwani au mbunge ni tofauti. Mbunge au diwani anaweza akakosekana hata mwezi, hakuna mwananchi atakapopiga kelele, lakini mwenyekiti acha kuonekana wiki moja, hiyo ni changamoto. Wananchi wataona mwenyekiti hataki kazi, hafanyi kazi, lakini wamesahau kwamba wenyeviti hawalipwi mishahara, wenyeviti wanajitolea, wanatakiwa wakafanye shughuli zao. Kwa hiyo ni elimu ambayo wananchi wanatakiwa wajue, lakini pia serikali na wabunge ambao wanatunga sheria wajaribu kuangalia hii sekta ya wenyeviti kwamba lazima wajue hakuna mbunge anayekwenda bungeni bila kupata taarifa ya serikali ya mtaa, kwa sababu sisi ndo tunapika, tunaibua miradi na wananchi, tunapeleka ODC, mwisho inaenda kwenye baraza la madiwani na mbunge ambako yuko anachukua taarifa hiyo, wanaenda kuifanyia kazi. Manake wapishi wa kila changamoto ni wenyeviti wa serikali ya mtaa. Leo mwenyekiti wa serikali ya mtaa anafanya kazi ndani ya masaa 24. Hakuna diwani, hakuna mbunge anayopigiwa simu saa 8 usiku. Lakini mwenyekiti saa 8, saa 9 anapigiwa simu. Kuna changamoto ya barabara, mwenyekiti.
Anagongewa dirisha.
Kuna changamoto ya maji, mwenyekiti. Na ni kwa sababu yeye anaishi nao. Akiamka anakutana nao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wataalamu wetu, wanasheria, wabunge wachakate, waangalie hata huyu mwenyekiti, waondoe ile dhana ya kujitolea, kwa sababu anamsaidia rais, anasaidia wabunge, anasaidia serikali.
Kwa hiyo labda mfikiriwe na nyinyi mna kamshahara fulani.
Hasa isiwe posho.
Isiwe posho, kamshahara. Kumbe ndio maana wengine wanauza viwanja.
Wana njaa.
Yaani wanakuwa wanatafuta shughuli. Kwa hiyo kama una shughuli, unataka uingie kule una shughuli yako.
Wana njaa. Yes.
Kwa hiyo wakiingia kama kazi kule.
Sasa hata changamoto inakuja, hata kama una shughuli yako, mwananchi anataka kuone. Si umeelewa kwamba una shughuli yako?
Sasa mbona kuna vitu wengine wako vizuri? Dokta, wewe akikatoka huko hana kitu, akiingia kule yuko vizuri. Au mtaa wake anakuwa kuna vitu gani? Kuna biashara gani anafanya?
Hapana. Hakuna biashara bwana mtangazaji.
Hebu tusaidie bwana Mfaume. Kwa sababu kuna vitu mitaa mingine wako vizuri au wadau wanawasaidia.
Iko.
Network tu.
Iko hivyo, iko hivi kwamba kuna baadhi ya mitaa, unajua kuna baadhi ya vitu hivi unaweza usiseme, unaweza ukasema visifanyike, lakini pale inapobidi kama alivyozungumza Bwana Misibu kwamba ukikutana na mwenyekiti amebeba tamaa mbele kuliko majukumu yake, maanake atafanya hayo yote. Mfano kama sisi wenye viti wa serikali za mitaa wilaya ya Ubungo, sisi tumebarikiwa, Tangu tulipokutana na wakuu wa wilaya wote waliopita, tulianzia Kisale, Mheshimiwa Kisale, tulikuja Mheshimiwa Kheri James, kisha tukaja na Mheshimiwa na sasa hivi tunaye Bomboko. Kwa hiyo katika
Tena kweli Hassan Bomboko kuna maua yake baadaye nitasema hapa kuhusu Mwenge.
sahihi hao sahihi. Tena hao viongozi wote ambao walipita katika wilaya yetu walikuwa wahamasishaji wazuri kwa wenyekiti katika kuwajenga ili kujua majukumu yao. Cha kwanza walikuwa wanatukataza sana kujihusisha na hivyo vitu, kwa sababu ni kweli kwamba kuna changamoto, baadhi ya wenye viti wanatamaa, hata kama umejihusisha kwenye kuuza hiyo nyumba sijui au kiwanja, lakini mwingine anakuja na tamaa, anauza tena, alibariki yeye mwanzo kuuzwa, lakini anarudia tena anauzia mtu mwingine, matokeo yake unazuka mgogoro pale usio wa kawaida. Kwa hiyo hivyo kidogo vinatuchafua wenye viti, ingawaji sio wote tunaofanya na wachache, lakini kwamba unapomwona labda mwenyekiti amenawiri, wakati mwingine tunaridhika tu pia kuitwa mwenyekiti. Unajua madaraka matamu eh?
Ndio.
Ehe, ile kuitwa tu mwenyekiti mara hivi, ingawaje tunapata changamoto nyingi, kwa sababu unaweza ukajikuta umelala na mke wako ndani, unasikia dirisha linagongwa, mwenyekiti, nimekuja, nimeng'oka jino mimi kule ndani silali. Unainuka, zinakuja.
Hadi kesi za ndoa na issues. Sasa kwa hiyo ndio wale ngoja, kuna story moja mwenyekiti anaamua eti sasa kuamua ugomvi, huyu mwanamke alale hapa, wewe ukalale kwenu.
Mwenyekiti wa mtaa, hiyo labda zamani.
Ugomvi unaishaga hivyo. Mwanamke anasema twende turudi nyumbani.
Hiyo labda zamani. Siku hizi sisi kwanza unaona wenye viti sasa.
Sasa kijana kama huyu ambaye mke wangu alale pale, sasa na ugomvi kama huyu, nitakubali vipi? Si ugomvi unaishia hapo hapo.
Hiyo lazima ugomvi uishe. Lakini mara nyingi tutachokufanya, ukisikia kama hivyo umefuatwa, utawachukua hao watu, utakwenda nao pale, utawasikiliza, kisha utawasihi. Kama kutakuwa na uwezekano, zinafika zote.
Hadi kesi za ugomvi wa ndoa hiyo.
Bwana Mkambala, nikwambie kitu kimoja. Mwenyekiti wa serikali mtaa unavyomuona anatimiza majukumu yote ya udaktari.
Du.
Usiku mtu anaumwa, unaitwa mwenyekiti. Badala watu wamchukue wampeleke hospitali, unaitwa mwenyekiti. Mtu anaumwa kazidiwa, hawezi kuinuka, mwenyekiti unafika pale.
Au mjamzito anakaribia hata kujifungua.
Au mjamzito, ehe, unafika pale. Mara unasikia mwenyekiti, watu wanapigana huku, wewe unaenda kugombele, yaani unatakiwa tena ukagombelezee, ushachukua jukumu la polisi hapo. Mara unasema mwenyekiti, huku sijui mtu kaingia kwenye mpaka wangu, tayari unaingia kwenye masuala ya ardhi hapo. Yaani wewe ushabeba majukumu hayo yote na tunayakamilisha na kupambana nayo. Lakini sasa hivi tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapoona kuna changamoto kama hizo, mtu na mkeo wamegombana, hakuna kusema kwamba njoo ulale nyumbani. Tunatafuta kujaribu kutafuta amani. Unawasuluhisha kwamba jamani, hili jambo liishe, mtu mlale pamoja.
Usiku ule ule.
Ikishindikana kabisa, unajaribu kutafuta njia mbadala. Unaangalia nani mkali katika pale, hawezi kulala ndani mpaka amfanye kitu kibaya mwenzie. Unaambia sasa, wewe nitakupeleka sehemu ya usalama ili ukapumzike hapo, kesho tutakutana ofisini tukazungumza hili jambo.
Unamlipia lodge na
Hapana, simlipii loji. Sehemu ya kumhifadhi sizipo, tuna vituo vya polisi vingi tu.
Polisi. Unampeleka polisi.
Ehe, kwa sababu nilishamwambia kwamba amani iwepo, hataki amani iwepo. Sasa mtu asiyetaka amani simuhalifu. Maana yake inabidi nimchukue akalindwe. Na bahati nzuri kufika polisi hapigwi, hafanyi kitu chochote na analindwa pale. Sababu polisi wana silaha zao wanako pale.
Si wewe ndio mwenyekiti, si umemleta?
Analala kwa usalama. Nimempeleka yeye.
Kwa dhamana yako.
Naam, kwa zamana yangu.
Bana huyu alale hapa.
Asubuhi bwana huyu alale, kesho nitamfuata.
Nitamfuata.
Asubuhi nitamfuata, jamani, nimemfuata mtu wangu, nashukuru kwa kunisaidia. Narudi naye ofisini, nakaa nao chini, natatua changamoto yao. Ikiisha tunashikana mikono.
Kwenye ndoa pia wanakuta, wanakuita.
Wanakuja wamewasiliana kwenye ndoa, tamani kuachana. Lakini wakati wa kuoa tunahusishwa kwamba sisi ni watu wa familia.
Wakati wa kuoa sasa wanakuhusisha pia.
Yaani unapokuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wewe ni familia ya pale. Kafa mtu utakwenda, anaoa mtu atakwenda, utakwenda, na usipoonekana hilo tatizo lingine. Mwenyekiti aende kwenye shughuli za watu, mwenyekiti aonekani misibani, mwenyekiti ukimwambia hivi aje hata kwenye, tuna kelele hapa bai, napiga kelele kutwa nzima usiku kucha. Lakini wakati mwingine, mfano nikizungumzia kwenye hizo baa mara nyingi kuna kuwaga na changamoto, tunajitahidi kupambana nazo, lakini sasa kuna shida hapa ya kusagiana kidogo. Kwa hiyo unapambana, utakuta kuna watu wengine wanapita wanafanya jambo ambalo watu wa baa wanalazimika kusogeza muda. Unaona, ukikamata, ukipeleka, ukifanya hivi siku mbili tatu bado wanaendelea pale pale. Kwa hiyo kuna changamoto zipo nyingi ambazo tunapambana nazo.
Na hiyo mnakulaga sana rushwa nasikia. Yaani mwenye baa anakuja anamtoa ana fungu lake mwenyekiti wa mtaa, mwenye baa. Alafu mwenye baa anajiachia anavyotaka kule. Mziki mkubwa kama bendi inapigwa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa kimya kama haoni vile. Kumbe ana fungu lake.
Mimi nikwambie Mheshimiwa Bwana Mkambala, moja kati ya lawama ukiitaka mtaani Ule hizo rushwa na kelele ziendelee, hautalala hata nyumbani kwako. Lakini sisi tunachokifanya tunahakikisha kwamba sheria zile za kwenye leseni zao zifuatwe. Lakini Kwamba mziki ufungwe siku za kawaida ifungwe saa 5.
Mziki unafungwa saa 6.
Siku zile ambazo za weekend ifungwe saa 6, ndio sheria inavyosema kwenye leseni zao. Sawa. Lakini sasa hapa katikati hapa tunaochukua rushwa sio sisi, kuna watu wapo. Sawa.
Wakina nani?
Unajua naweza nisiseme kwa ujumla wake, lakini wapo.
Ya idara zingine sasa.
Idara zingine Za ulinzi na usalama.
ya ulinzi na usalama. Sio nyie sasa. Yaani nyie kwenye eneo letu wanawaruka sasa.
Kwenye eneo letu sisi tuko salama. Sisi wanaturuka kwa sababu sisi hatukubali wananchi wapigiwe kelele. Kesho mimi wale ni wapiga kula wangu, nataka wanipigie kula. Sasa ninapoacha kelele ziendelee, maana yake nitakosa kula. Lakini sasa matokeo yake wanakuja watu wengine, hao hao tunaambatana nao kwenye ulinzi na usalama, wanafanya vitu visivyofaa baadhi yao. Na kuna kikao kimoja niliwahi kushiriki cha ulinzi na usalama, tulizungumzia sana yale mambo, na nilipokuja kuzungumzia lile jambo, nilivyotoka kwenye kile kikao hatua 10 tu nilipigiwa simu, mwenyekiti, unatuongelea sana kwamba sisi tunapita pita huko kuchukua hela. Unaona, nikasema wewe ulijuaje wakati wewe ukukua kwenye kikao?
Ukuwepo?
Na watu tuliokuwa hapa ni wakubwa zako wewe, sasa umepataje hili jambo?
Mwenye
Tunakusikia. Unaona? Mimi nikasema Wananipiga mkwara, nikasema sawa, hata kama umenisikia, mimi nimetimiza wajibu wangu kama kiongozi.
Wanakupiga mkwara sasa.
Na nimetimiza wajibu wangu kwa sababu hata wale wadau wale wa zile baa nilikaa nao, niliwaambia shida ni nini mpaka nyinyi mnakiuka sheria za leseni zenu. Bwana, sisi tunakuja, mtu anakuja hapa nataka hela, nataka bia anywe. Sasa ukitoka hapo napataje faida? Maanake lazima nisogeze kamuda.
Nisogeze muda.
Kwa hiyo ninaposogeza kamuda ndio napata kafaida. Sasa huo muda unaosogeza ni kero kwa watu wengine.
Si mateso kwa wananchi.
Kuna watu wagonjwa, kuna watu wana stress zao, kuna watu wametoka kazini wamechoka, Wanafunzi wanasoma.
Wanafunzi wanasoma.
Unaona? Lakini sasa kuna kuwa na kuna mwingine ana pressure, lakini kuna kuwa na mvurugano mkubwa kiasi kwamba sasa mwenyekiti ukitumia nguvu nyingi ndio unapigwa mkwara.
Kuna mwingine ana pressure,
Sasa inakutuletea changamoto.
Kwa nini wasiweke soundproof labda? Mwape mawazo hayo. Au watasingizia gharama.
Tunawapa hizo situation tunawaambia, lakini wanasema gharama. Lakini isitoshe pia katika maeneo yetu, mfano kwa hapa Dar es Salaam sisi, labda wenzetu hao wenye vitu wa huko Kwembe Kwembe wapi vipsi gani ndio wana nafasi. Ila kama mimi kwetu Mabibo, nyumba namna zilivyosongamana.
Nyumba nyumba, nyumba, nyumba.
Sasa hata ile kupata mtu eneo kubwa la kujenga baa mpaka aweke ukumbi wa kuweka soundproof ndani inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna vibaa fulani vya kienyeji yenyeji vinakuwepo ambao wanapewa leseni chini ya halmashauri.
Kwa hiyo unasemaje Bwana Mfaume? Nimemsikia Bwana Misibo anasema ili hizi njaa njaa hizi wenye viti wasitumie miuli yao vibaya na nafasi zao vibaya, kuuza viwanja, kuuza nyumba za watu na vitu vingine na kupata rushwa hizo za ulinzi na usalama hizo kama ulivyosema. Ina maana nyie mkipitishiwa posho mlipwe kweli, mtaacha hayo mambo kwamba sasa mwanze kulipwa kila mwisho wa mwezi, kweli hizo tamaa zitaondoka?
Kwanza niseme nishukuru katika nchi hii tumebarikiwa kupata viongozi wenye usikivu wa kutosha sana. Marais wetu wote waliopita ni walikuwa wasikivu, na hata huyu aliyekuwepo Mama Samia, kwa lugha ya vijana tunasema usipime.
Tena huyu ndio mama kabisa.
Mama unajua ni mlezi.
Mama si mlezi?
Mama ni mlezi. Kwa hiyo anajua tabu za vijana wake, na ndio maana utakuta ameturahisishia vitu vingi huko mtaani. Hata sisi wenye vitu vya serikali mtaa tunafanya kazi kwa kujidai, kwa sababu tuna kila kitu ambacho tukihitaji tunapata kwa Mama Samia. Kwa hiyo niseme katika hili Mama Samia naamini atalibeba na kulifanyia kazi. Tukifanikiwa sisi wenye vitu vya serikali za mitaa kulipwa angalau kamshahara fulani hivi, pamoja na kazi zetu za kawaida tunazokuwa nazo, naamini hizi tamaa tamaa za kuuza viwanja mara tatu haziwezi kuwepo.
Na kupokea rushwa kwenye watu wenye mabaa.
na kupokea rushwa labda katika Kwenye watu wenye mabaa hakuwezi kuwepo. Kwa sababu jukumu la mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni sambamba na kulinda wananchi wake. Kama unachukua virushwa kwa sababu tu huna mshahara, alafu watu wanaendelea kupigiwa kelele, baa wanaanzisha vurugu, wanapasuana, kidogo inatuletea changamoto. Lakini Mwenyezi Mungu akisaidia, viongozi wetu akatusikia, wabunge wakatujali, lakini Mama Samia kwa sababu ni msikivu, atalifanyia kazi hili. Tukifanikiwa kupata kamshahara fulani pale, mambo yatakwenda. Na hizo tamaa baadhi ya wenye viti zitaisha.
Itakuwa kama ni ajira sasa. Si mpambano utakuwa mkubwa. Na ingine nimesahau, pamoja na hiyo mishahara, ili na kuondoa pia tamaa ya maana mnasemekana pia wakati wa uchaguzi nyie ndio mnatumika sana na wao wanaotaka udiwani, ubunge.
Sahihi kabisa.
Mnatumika sana nyie.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo mtu ambaye mwenye kipato kidogo akiwatumia nyie ndio mnampigia debe kwa wananchi.
Hiyo huwa inatokea.
Hiyo inatokea.
Na kati nyie huku chini kwenye moja ya nafasi yenu ni kuimarisha demokrasia kwenye maendeleo.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo demokrasia mnaiminya kwa staili hiyo.
Inapofikia
mnatumika nyie kuminya hiyo demokrasia.
Kwamba wapo baadhi wanatumika kuminya hizo kwa sababu ya kuto kujitambua. Lakini mwenyekiti kama mimi kijana, bado uwezo wangu wa kufikiri uko vizuri, sawa, najua haki za watu, najua utaratibu wa kazi yangu, sawa, na najua kwamba kwa wakati huu inatakiwa nifanye nini. Sidhani kama nitakubali kutumika hivyo kirahisi, kwa sababu kufanya hivyo ni kumwangusha rais wangu, kufanya hivyo ni kumwangusha mbunge wangu au waziri wangu, kufanya hivyo ni kumwangusha diwani wangu, na mimi siko tayari kutumika kwa namna yoyote ile, ila nitatimiza wajibu wangu kwa mujibu wa maelekezo na utaratibu.
Nasikia pikipiki na vitenge vinapitia kwenu. Nyie ndio mnagawa nyie. Nyie si ndio wananchi wenu mnawajua?
Lakini
vitenge, maka wewe una hela kitenge, kile kuna kitenge kinatoka kwako.
Mtangazaji, ujue tunapofika kwenye uchaguzi kuna mambo mengi sana yanafanyika. Lakini mimi wajibu wangu sio kutumika. Isipokuwa ninapokuwa mwenyekiti natakiwa nipambane kuhakikisha mbunge wangu, diwani wangu
anapatikana kupitia chama changu.
Ila ndani ya chama hapana, situmiki. Lakini tunaposema tunakwenda, lazima nipambane diwani wangu apate wa chama changu.
awa chama chako,
Na ndio maana kwamba wanaponipa mimi mamlaka kuwa mwenyekiti ili nifanye kazi vizuri, lazima nipate diwani wa Chama cha Mapinduzi, lazima nipate mbunge,
na sio hivyo mjumbe wa kamati ya siasa tawi,
sio, na lazima nipate rais, kwa sababu tutaongea lugha moja. Na ndio maana kwenye mtaa wangu nasema kilichobakia mbunge wangu Mtemvu na mheshimiwa diwani, kiuhalisia tunapambana. Kero yangu kubwa tukiimaliza ya daraja kwenye shule ya Msigani, na shule ya Msigani ikajengewa ili isiondoke kwa sababu iko mtoni, tumemaliza. Na naamini Yes.
mtaa wako. Ndio changamoto kubwa uliokuwa nayo.
Yaani hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini la pili, hakuna kiongozi anaweza kamaliza utekelezaji wa ilani ndani ya miaka 5.
yaani
Ndio maana watu wakatenga miaka 10. Kwa hiyo mimi niombe wananchi, kuanzia mwenyekiti, diwani, mbunge, rais, watupe miaka 10 ili sasa tumalizie yale ambayo yalikuwa yamebaki.
Sasa hivi ni miaka 5, bado miaka 5 ndio.
Yes.
Aha, sasa kwani ni lazima?
Sio lazima, lakini lazima uelewe unapobadilisha kiongozi anakuja na mitizamo yake. Maana yake anaanza moja. Sisi saa hizi hatuanzi moja wala hatujifundishi. Kuanzia mwenyekiti, diwani, mbunge, rais. Sisi tunaendeleza kwamba mipango yetu tulisema ndani ya miaka 5 tufanye hiki. Maana yake akitupa miaka 5 tena tunamalizia kilichoisha. Ukimleta mpya anaanza moja, haelewi aanzie wapi, aishie wapi. Kwa watupe miaka 5 kama tunavyosema, rais wetu lazima miaka 10 na wenye viti na madiwani wa bunge miaka 10.
Kwa mbunge wako nani? Bwana Mtemvu.
Issa Jumanne Mtemvu.
Ah, Mtemvu eh. Ubunge. Alafu diwani?
Diwani ni Bwana Mwasha.
Mwasha.
Yes.
Wa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Okay. Kwa wao wote ndio mnakushiriki kumalizia ilani.
Yes.
Kwa mwaka huu si uchaguzi?
Ndio.
Wa kwenu nyinyi.
Yes, wa kwetu.
Kwa ndio unazungumzia hivyo.
Yes.
Ah, hapo nimekuelewa. Jamani, kama kuna simu mnipigie. Bila shaka tumezungumza na wenye viti wa serikali.